Mungu. Mungu tunasema asante kwa kutupa ushindi wa jana. Mungu ambaye umeumba mbingu na nchi, wewe ambaye ni Alfa na Omega, wewe ambaye ni mwanzo na mwisho, tunakushukuru jana kupata ushindi. Ushindi wa jana ukatuvushe twende fainali. Mungu uliumba mbingu na nchi, kwa uweza uliotupa, uliowapa wachezaji na nguvu uliowapa wachezaji, tukaende fainali mwaka huu. Itakuwa ni aibu kubwa kama mwaka huu tutaenda fainali. Mungu uliosimama na sisi kuanzia makundi, uliosimama na sisi kuanzia makundi, kuanzia nusu fainali, Mungu ukasimame na sisi tena, twende tukachukue fainali, tukachukue ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Utuongoze tena Mungu uliumba mbingu na nchi. Siku ya Jumapili tukavuke kwenda nusu fainali. Fainali ikawe furaha kwa wana Simba na Tanzania kwa ujumla. Mungu simama na sisi. Siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwako, Simba naikabidhi mikononi mwako, makocha wote wanakabidhi mikononi mwako, wachezaji wote wanakabidhi mikononi mwako, na watu wote waseme amen.
Mchungaji, umeanza kwa dua, pengine Simba hivi sasa mnatanguliza mguu mmoja mbele fainali kwa ushindi wa bao 1-0.
Yeah.
Pengine Simba mnahitaji fainali, lakini mkuweza kutumia nafasi nyingi kwenye mchezo. Ni kweli Simba kule Afrika Kusini itaweza kupata matokeo kwa namna ambavyo ubora wa namna ambavyo wachezaji wako unavyowajua?
Kwa ujumla kilichotokea ni kwamba hivi ushindi wa goli moja ni ushindi mkubwa sana kuanzia nusu fainali mpaka fainali. Simba alichokipata ndio kitu ambacho alistahili kukipata. Na Mungu akitaka kukupa kitu, hawezi kukupa kitu kikubwa ambacho kitakusababisha wewe ujisahau ili uweze kutoka. Kwa hiyo attention ya Simba, kitendo cha kupata goli moja, atakuwa na tension kubwa sana kwa mechi ya marudiano. Atakuwa na tension kubwa sana kwa mechi ya marudiano. Kwa hiyo mechi ya marudiano sisi Simba Sports Club ni mechi ambayo tunategemea kwamba hii mechi tunaenda kupata ushindi tukiwa tumepata goli moja. Tutajituma, tutatumia nguvu nyingi ili kuweza kupata ushindi siku ya Jumapili ili tuweze kuvuka moja kwa moja twende nusu finali.
Mchungaji, Jean Charles Ahoua amefunga goli, lakini pia amewacha na mawazo kwa namna ambavyo nafasi yake aliikosa. Kwako kwa ile nafasi ambayo ameikosa Jean Charles Ahoua ni nafasi kweli ambayo mtaendelea kuikumbuka kama mashabiki wa Simba?
Tena watu wanaomlaumu Charles Ahoua sio watu wa mpira. Kilichotokea jana kukosa magoli ni kitu cha kawaida. Wachezaji wakubwa duniani wanakosa magoli. Itakuwa jana Charles Ahoua, watu wanakosa penalty. Mtu anabaki yeye na kipa anakosa penalty. Kwa hiyo kukosa penalty siku ya jana, kukosa goli siku ya jana ni kitu cha kawaida sana. Wanaomlaumu Jean Charles Ahoua sio watu wa mpira.
Unaomlaumu?
Sio watu wa mpira wanaomlaumu. Sio watu wa mpira. Mtu wa mpira hawezi kulaumu Jean Charles Ahoua. Utamlaumu kwa vipi? Kwa kilichofanyika ni makosa ya kibinadamu na ni makosa ambayo yanafanyika kwa mchezaji yoyote duniani. Kwa hiyo mtu anayemlaumu Charles Ahoua sio mtu wa mpira. Tunamkataa kabisa. Kwa hiyo jana kilichotokea ni moja ya pati ya mpira kupata pointi 3 jana.
Wapo ambao wanaulaumu kwamba uwanja wa New Amaan kule Zanzibar nao pia si mzuri. Ni kweli mchungaji kwamba kupelekwa Zanzibar nao pia ilikuwa ni Simba kuto kupata magoli mengi?
Sisi tulicheza na Orlando hapa Dar es Salaam na tukapata goli moja. Kwa hiyo hata kama tulicheza Dar es Salaam matokeo labda ingekuwa ni hayo hayo au hali ingezidi kuwa mbaya zaidi. Turizike na kile tumekipata na tufurahie kile ambacho Mungu katupa na tuwe na shukurani na chochote ambacho tunakipata. Tusiwe watu wa kutamani, hiyo ni tamaa sasa hiyo. Ni tamaa ya kutaka magoli mengi, ni tamaa ya kutaji kitu ambacho hakipo. Mungu akikupa kitu ndio hicho hicho tembea nacho. Usihitaji vitu vingine ambavyo sio vya kwako. Sisi Mungu atujalie kupata goli moja. Hilo hilo goli moja litatuvusha kwenda fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sio magoli mengi. Na ingewezekana tungeshinda goli mbili au tatu tungebweteka. Alafu tungeenda Durban wangetufunga goli 4 na kuendelea. Ila hii tutakuwa na tension. Wao ndio wana mtihani mkubwa. Wao watahitaji wao wasifungwe, wazuie, alafu wafunge. Sisi sare ya 1-1 tunaenda, sare ya kutofungana tunaenda. Kwa hiyo sisi tuna kitu, wao hawana kitu. Sisi tuna mtaji, wao mtaji hawana. Kwa hiyo kwa ujumla Simba Sports Club safari ya kwenda fainali iko pale pale. Haijapungua wala haijafanyika chochote. Ni watu tu ambao wanajua. Hivi kuna wapenzi wengine wa mpira hawajui mpira. Wanajua hii ni makundi labda. Makundi ndio mnafungana 5-5 4-4. Robo finali, nusu finali kupata goli moja shehe wangu ni shughuli pevu. Kupata goli moja jana, tumshukuru Mungu sana. Maana tumeona kila bingwa jana yake watu wamecheza hawajafungana kabisa. Kwa hiyo Simba kupata goli moja tuna mtaji mkubwa sana. Alafu bahati nzuri au bahati mbaya, kocha wa Simba sema plani yake imetimia.
Fadlu Davids.
Yeye aliomba Simba asifungwe akiwa nyumbani. Goli la ugenini ni baya sana. Na ndio kitu ambacho kwa napiga kelele. Ndio maana uliona dakika za mwisho kwa anaingiza viungo. Wazuie tubaki tulichonacho na wasiweze kupata goli. Endapo wangekuwa wamepata goli, sasa hivi ningekwambia shehe wangu ubingwa basi. Lakini kitendo cha kutopata goli ndani ya Zanzibar, hiyo ndio imetuharisishia sisi Simba Sports Club kwenda finali.
Ya kombe la shirikisho barani Afrika. Narudia tena, Simba Sports Club kitendo cha kutoruhusu goli nyumbani, hiyo ndio inampeleka fainali, maana yeye atakuwa na kazi ya kuzuia asifungwe na afunge. Sisi tutaenda na kazi moja tu, sare yoyote tunaenda, sare ya goli moja moja tunaenda, tukisikia goli tena tunawapa wakati mgumu sana.
Mchungaji, rekodi zina mikataa timu kutokea Afrika Kusini. Mkienda kule Afrika Kusini mnaambulia kapa.
Nilikuwa sipo, sasa hivi nipo. Nilikuwa sipo, sasa hivi nipo. Maombi yangu haendi bure hata siku moja. Mimi siwezi nikafunga kitu kaenda bure. Niliwaambia Simba atacheza nusu finali, robo finali amecheza kucheza. Niliwaambia Simba atacheza nusu finali, wamecheza kucheza. Niliwaambia Simba ataenda kucheza finali na Berkane. Nisikilize maneno yangu. Maneno yangu hapunguki hata siku moja. Nisikilize ninapokuambia. Simba atacheza finali na Berkane. Na Simba mwaka kesho ataenda kucheza World Cup ya vilabu. Pale kwenye tende zinaonyesha kuna Bayern Munich, kuna Liverpool, alafu kuna Arsenal, alafu kuna Simba. Ndio makundi yatapangwa mwaka kesho. Mpigeni makofi Simba Sports Club. Mpigeni makofi Simba Sports Club. Hiyo ni mwaka kesho hiyo.
Hebu rudia ambacho umekizungumza.
Narudia tena, hiyo mwaka kesho Simba baada ya kuchukua ubingwa mwaka huu, maana atashika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza atashika National, ya pili Simba Sports Club from Tanzania. Itakachotoka hapo yatapangwa makundi ya kombe la dunia mwaka kesho. Kutakuwa na Bayern Munich, kutakuwa na Simba, kutakuwa na Inter Milan, kutakuwa na Arsenal, kundi moja.
Mchungaji, umefikia huko.
Mungu awabariki sana bwana, asante sana, asanteni sana. Mwaka wa makombe. Nisikilizeni mimi, msimsikilize mtu yoyote. Mimi naona, watu wengine hawaoni. Nishakwambia Simba anacheza finali. Picha mpaka sasa hivi tunaiona.
Mchungaji, wanasema kwa design hii ya kukosa nafasi kweli fainali mtafika.
Issue nzima tuna nini? Issue nzima Simba ana nini mpaka sasa hivi? Simba mpaka sasa hivi anaongoza, ana kitu mkononi. Nyie mjanielewa bado nyie. Simba ana kitu mkononi. Endapo akienda kule akiscore goli, atazidi kuwapa wakati mgumu wale. Sare ya 1-1 Simba anaenda. Sare ya kutofungana Simba anaenda. Wewe unataka nini zaidi hapo?
Mchungaji, Berkane amemfunga mtu bao 4.
Yule tumpigie finali, hizo tumpigie hesabu yule. Yule atakufa kama alivyokufa kipindi kile kuja Dar es Salaam. Alafu bahati mbaya bahati nzuri tunaanzia away. Alafu finali ya mwisho tunacheza Benjamin Mkapa.
Berkane,
Ndio mambo yote hapo tunaenda kuyaseti.
Simba ina uwezo wa kumvua,
Ya. Ndio utajua kwamba ubaya ubwela tuliosema ukoje. Safari Simba anaingia anachukua ubingwa kwa kishindo, sio bahati mbaya.
mnachukua ubingwa wa shirikisho.
Ya. Ubingwa sio tunachukua, unarudisha vitu gani?
Mna uwezo wa kumvua Berkane, bingwa mtetezi.
Narudia tena, narudia mara ya mwisho kama hujanielewa. Yeye mwenyewe kule alipo anaomba sikutane na Simba. Yeye mwenyewe alipo pale.
Berkane.
Anataka kukutana na Kibonde ile mpira goli 5 huyu. Anaogopa kukutana na Simba maana sisi ni watu wa mipango. Sisi tunatembea na vitu hivi, vitu viwili. Sisi tuna dua afu tuna maombi. Wao hawana dua, hawana maombi. Lazima sisi tuende.
Mchungaji, tumalizie kwa hili, wanasema kuna Simba alafu kuna Elie Mpanzu.
Hizo ni habari zingine tena unazozileta. Mimi ninachokueleza cha mwisho cha kumalizia. Anayemsema vibaya Jean Charles Ahoua sio mtu wa mpira na stahili kuwa Simba. Kukosa boli ni vitu vya kawaida katika mpira. Mungu katuazimisha sisi tupate ile goli moja hilo hilo. Kwa hiyo kitendo cha Jean Charles Ahoua kukosa goli, mtu yote anayelalamika ni mtu ambaye anatokea nuksi ndani ya klabu yetu. Maana ile ni kitu cha kawaida katika mpira. Yeah.
Performance ya Elie Mpanzu, mchungaji, kwa upande wako.
Hiyo si msimlio mwenyewe unajua. Hiyo hata kuzungumzia sitaki kuzungumzia. Ni mchezaji ambaye anategemea mwaka kesho kwenda Arsenal. Ndio kwa sasa hivi wanashindana na Simba Anategemea kwenda Arsenal.
Elie Mpanzu.
Huyu unayemuona yule Mpanzu ya.
Bwana, shukrani.
Asante sana, Mungu awabariki sana.